Kwa mara nyingine tena tunaendelea kukufundisha kutoka dunia nzima. Tunafundisha namna gani unaweza kununua bidhaa katika mataifa mbalimbali. Hii ni T4B Skills. Ni sehemu pekee ndio unaweza kununua bidhaa kutoka China, Marekani, Uturuki na sehemu zingine. So kama umemisi video zetu ambazo tumefundisha namna gani ya kununua bidhaa Marekani, Uturuki au China, angalia video zetu ambazo tushawahi kuziweka. Tumefundisha kwa ufasaha kabisa namna gani unaweza kununua bidhaa kwa njia rahisi na kusafirisha mpaka nchini Tanzania. So leo tuko nchini Falme za Kiarabu, tuko katika mji wa Dubai. Ni namna gani unaweza kununua bidhaa kutoka Dubai na kusafirisha mpaka Tanzania. Angalia video hii kama ni mara ya kwanza, na kukumbusha kwamba subscribe katika channel yetu ili uwe wa kwanza kupata video zingine tunapoziweka. Huduma zetu ni bure. Ukiwa na swali kuhusu huduma zetu, tunakuomba utuachie comment yako na sisi tutakujibu mapema iwezekanavyo. Inawezekana unajiuliza kwamba unawezaje kununua bidhaa kutoka Dubai mpaka Tanzania. Licha haihitaji wewe usafiri, uhitaji uende Dubai kununua bidhaa. Hapo hapo ulipo unaweza kununua bidhaa kutoka mataifa yote, na nafikiri kwamba hilo umeshalijua kwa sababu tumeshakufundisha namna mbalimbali ya kununua bidhaa kutoka China, Marekani na Uturuki, na leo tuko Dubai. Namna gani unaweza ukanunua bidhaa kutoka Dubai bila kwenda Dubai au bila kusafiri. So ni njia rahisi na tunakuomba uendelee kutazama video hii. Njia rahisi ya kununua bidhaa, kuna njia nyingi za kununua bidhaa kutoka Dubai, lakini sisi tunakufundisha ni njia za online ambazo unaweza kununua bidhaa kutoka Dubai. Tovuti ambayo unaweza kununua bidhaa kutoka Dubai inaitwa Noon. Noon ndo kama hii hapa. Hapa tuko kwenye Noon, ukiangalia hapa imeandikwa noon.com. Noon.com ndo sehemu ambayo unaweza kununua bidhaa kutoka Dubai na kusafirisha mpaka Tanzania. Sasa unafanyaje mchakato, unanunuaje na unasafirishaje? Kitu cha kwanza unatakiwa kwanza uwe na akaunti ya Noon. So naenda kufundisha namna gani ya kujisajili. Unaweza ukafungua akaunti hii au website hii au app, utakuta kuna lugha ya Kiarabu. Sasa namna gani unaweza ukatoa kwenye lugha ya Kiarabu uweke Kiingereza? Unafanya hivi. Bonyeza hapa kwenye ukiwa kwenye Noon utaona hapa kuna maandiko ya Kiarabu, hapa kuna sign, hapa ameandika Kiingereza, alafu bonyeza hapa, bonyeza hapo itatokea. Kwa hiyo hapo ikitokea unatokea lugha ya Kiingereza hii hapa. Kwa hiyo hapo unaweza ukaclick na utaona mabadiliko inakuja ni lugha ya Kiingereza. So utabonyeza hapa na alafu unakuja kubonyeza hapa, tayari itakuwa imebadilika lugha ya Kiingereza. So unahitaji kununua nini? Unahitaji kufanyaje? Unahitaji kununua bidhaa. Inapaswa kwanza uwe na akaunti ambayo itakuwezesha wewe kununua bidhaa. Twende tufungue akaunti yetu. Unabonyeza sign up. Sign. Katika kusign utaona wanakuambia welcome, sign to your account. Ikiwa kwamba ndio mara ya kwanza huna account, kwa hiyo unatakiwa sign up. Kama umeshawahi kuwa na account, inatakiwa uweke email na password yako, lakini sisi kwa mara ya kwanza hii hatuna account, tunapaswa twende tu sign up. Kwa hiyo tunaanza kuweka maelezo. Mfano, kitu cha kwanza naweka email yangu T4B Skills, T4B T4B skills@gmail.com. Baadaye naweka password. Naomba kuweka password hapa, wewe niweke kwa haraka haraka. Baada ya kuweka password, naweka jina langu T4B, naweka last skills. So hivi ndo ni hatua kama moja, mbili, tatu, nne. Unaweka email, password, jina la kwanza na jina la pili. Una create account. Inatafuta account yangu na hivyo nimekuwa na account tayari. Kwa hiyo mambo mengine hapa unaweza kuwa sasa unaenda kuset. Baada ya kuwa na account unaweza ukawa una set sasa account yako namna iwe. Kwa hiyo unaweza ukaweka, ukiangalia hapa unaweza ukawa ni sehemu utaona order, ni sehemu ya kuangalia order zako. Ukiangalia hapa ni sehemu ya kuweka anwani, ukiangalia hapa ni kuweka payment, ni kuweka kadi zako, Hii hapa ni non credit, hiyo unaachana nayo. Ukiangalia hapo unaweka ni return. Kwa hiyo hapo unaona kuna option karibia 7. Sasa mimi nataka nikufundishe option ya kwanza. Option ya kwanza ni order, ni sehemu ambayo unaangalia order zako. Option ya pili ndiyo ambayo tutaenda kuizungumzia na option ya tatu. Hii ndio muhimu katika kununua bidhaa kutoka Dubai mpaka Tanzania bila kwenda Dubai. Uruhusiwi. Nauli ya kupoteza poteza, sijui sina visa, hiyo achana nayo. Kitu cha kwanza unatakiwa uwe na anwani. Kitu cha kwanza katika kununua bidhaa Dubai, unatakiwa uwe una anwani ya wakala. Wakala ni mtu ambaye yuko Dubai, atapokea mzigo wako, baadaye anakusafirisha Tanzania. Kuna mawakala wengi ambao wanafanya kazi ya kusafirisha bidhaa kutoka Tanzania, kutoka Dubai kwenda Tanzania. Unaweza ukapendekeza Tanzua Express, wanasafirisha bidhaa kutoka dunia nzima kwenda Tanzania. Kuna Silent Ocean, kuna Kilimanjaro Cargo, wanasafirisha bidhaa kutoka Dubai mpaka Tanzania. So unachagua ni kampuni gani ambayo inaweza kusafirisha bidhaa zangu. Kwa unapoamua kwamba kampuni itakayosafirisha bidhaa zako, ndipo utaenda kwenye kampuni husika, unawaomba anwani. Baada ya kuwaomba anwani, unajaza ile anwani yako hapa. So hapo unaweza ukajaza anwani ambao wao watakupa, ndo kama hivi inavyoonekana. So wewe ukipata ile anwani katika kutoka kampuni hiyo, kwa hiyo ukisearch hapa yenyewe itakuonyesha wapi ulipo. Kwa hiyo utaisearch na itakuonyesha wewe ulipo na utaisave. Baada ya kufanya hivyo, utaenda hapa kwenye payment. Kwa hiyo hapa ni sehemu ambayo utaweka kadi zako za benki, kwa hiyo ambao utaweka malipo, lakini unaweza kwa sababu kuna credit, unaweza ukaweka kwenye credit, sio mbaya. So ndo vitu vya kuzingatia. Mambo mengine unaweza ukayafanya, lakini hivyo ndo vitu vya kuzingatia ni address ambao mzigo wako ukinunua unapelekwa, na sehemu ya kuzingatia ni malipo. Basi sasa ikiwa kwamba unataka kununua sasa bidhaa, hatua gani unazifuata? Kwamba mimi nataka simu, mfano simu hii hapa, na iclick hii simu, au unaweza ukasearch kama unataka iPhone, mfano unataka iPhone, TV, everything, kila kitu unachokitaka unaweza ukaclick. So unaweza ukaona wananiletea simu Oppo, mfano hii hapa. Okay. So na click hii hapa. Kwa leo kumbuka kwamba nitakufundisha tu namna gani ya kununua, lakini nitakutolea maelezo zaidi katika video inayokuja. Ni namna gani ambavyo unaweza ukatambua muuzaji mzuri, namna gani unaweza ukanunua bidhaa nzuri. So katika video inayokuja nitakupa maelezo yote sahihi na utapata kuelewa ni namna gani unaweza ukatumia tovuti hii. Na ni vizuri ukawa unaelewa kwa sababu inakusaidia kununua bidhaa ambayo iko bora. So unaweza kama unavyoona hapa ni kwamba ni namna gani unaweza, hapa tumefikia namna gani unaweza ukanunua simu yako kupitia hii Noon, alafu simu yako itasafirishwa kwenye anwani ambayo utakuwa umeiweka. Inaposafirishwa kule, nitakuonyesha namna gani unaweza kuweka ili ule mpokeaji ajue huu ni mzigo wa fulani. Kwa hiyo kwa leo naishia hapa, subiri video inayofuata uangalie sana namna gani ya kununua bidhaa na inavyosafirishwa na unavyotrack mzigo wako na unapojua kama inapokelewa, ni katika video ya pili. Subscribe katika channel yetu. Hii ni T4B Skills, mafunzo ni bure. Ukiwa na swali uliza. So tunafanya kazi kwa kujitolea, hatuhitaji malipo, hatuhitaji msaada wowote. Ukiwa na swali unaomba uulize. Hii Moon ipo kwenye website na app. Ukiwa kwamba uwezi ukatumia website, kuna app yake ambayo unaweza ukaitumia, unaweza ukadownload kwenye Play Store au App Store. Watumiaji wa simu za Android au watumiaji wa simu za iPhone. So kikubwa katika ununuzi wa bidhaa Dubai ni kuangalia tu mnunuzi nani, na msafirishaji. Nimekutajia kuna kampuni mbili, kuna Tanzua Express Nishawahi kufanya nao kazi. Kuna Kilimanjaro Cargo, Kilimanjaro Star Cargo ndio watu sahihi ambao wanaweza kukusaidia wewe kununua bidhaa, kusafirisha bidhaa yako kutoka Dubai mpaka nchini Tanzania na unaipokea nchini Tanzania. Kumbuka Tanzania na Dubai ni sehemu fupi sana, kwa hiyo inakuwa iko haraka wewe kupokea bidhaa yako kutoka Dubai. Asante sana, karibu T4B Skills.